Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita kwa maagizo aliyoyatoa baada ya hotuba yake. Ametaka kongamano kama hili liwe linafanyika kila baada ya miezi 6 badala ya kila baada ya vipindi vya uongozi wa miaka 3. Mimi nafikiri hiyo itakuwa ni jambo moja zuri sana, kwa sababu moja katika challenges katika masuala ya michezo ni kutokuzungumzwa yale ambayo yanasibu michezo. Kwa hiyo kama wadau wa michezo watakaa pamoja kama hivi, naamini wataweza kuzungumzia zile challenge alizonazo katika masuala mbalimbali.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itaendelea kushirikiana na wizara yako Mheshimiwa katika kuandaa programu za maendeleo ya michezo katika maskuli na katika vyuo vya kati na pamoja na vyuo vikuu. Na mimi kama mtendaji mkuu nitashirikiana na katibu mkuu husika kuhakikisha kwamba programu za michezo hazikwami. Na jana nilikuwa kwenye sherehe fulani, nimetoa maelekezo walimu wakuu wasiwazuie wanafunzi kufanya michezo, na mwalimu mkuu au mwalimu yoyote atakayezuia harakati za michezo katika skuli, mimi nitamchukulia hatua. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa Waziri, leo asubuhi nimewaita walimu wakuu wawili ofisini kwangu waje kujieleza kwa nini wanawazuia wanafunzi.